Leo hii ni tarehe 5 mwezi wa 7. Kama mnavyofahamu, katika maonyesho haya ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam tuna siku maalum ambazo National Days. Sasa leo ni siku maalum ya Japan ambazo kwa mara hii corporate leo mataasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali yamekutana hapa kwa ajili ya biashara, mikutano ya biashara. Kwa hiyo leo ma corporate yamekutana hapa, lakini kwa ajili ya kufanya biashara pamoja na kutafuta fursa. Kampuni za Japani ambazo idadi yake ni 9 zimekuja, nyingine ziko pale zinashiriki katika pavilion ya Japani, lakini pia kampuni hizi za Japani zinashiriki katika maonyesho yetu haya ndani ya ukumbi wa Karume. Kwa hiyo kampuni hizi zimekuja pia kutafuta fursa. Kuna kampuni ambazo zimekuja jana kwa ajili ya mkutano huu wa leo. Hatimaye leo huu mkutano umekaa kukutana na Watanzania mbalimbali ambao wana interest na sekta zilizokuwepo hapa, logistic, transport, agriculture na masuala ya teknolojia, masuala ya ICT. Kwa hiyo leo hapa wamekutana kwa ajili ya kutafuta fursa baina ya Watanzania na wao. Hatimaye mwisho wa maonyesho haya tutaweza kuwa na tathmini ya tukio letu hili halisi. Kwa hiyo kesho tukijaliwa, kuna program nyingine kama tulivyokuwa tukitangaza. Program ya kesho ni program ya visit, lakini kesho kutwa tutakuwa tuna National Day mbili. Itakuwa ni siku ya China, lakini pia itakuwa ni siku ya Korea. Asubuhi kutakuwa ni siku ya taifa ya Korea, mchana kuanzia saa 7 itakuwa ni siku ya China. Kwa hiyo nawaambia Watanzania washiriki kikamilifu katika program hizi tunazozifanya ambazo ni National Day, ili waweze kufarijika na faida ya kuwepo maonyesho haya na uwepo wa hizi siku maalum ambazo zimepangwa. Asante. Uvuvi, masuala ya teknolojia, masuala ya sanitary na sekta nyingine ni zile za kutengeneza bidhaa ambazo wanasema cold storage, IC na masuala mengine ya baridi ya kuhifadhi vyakula, masuala ya usafirishaji. Lakini pia Wajapani wamekuja na yale magari, wamesema Tanzania tunanunua sana magari ya kwao. Kwa hiyo wamekuja pia katika sekta hiyo ambayo Watanzania wameona hapa pana fursa wao wao Japani.
Wao wanataka kufanyaje kwenye ile sekta ya magari?
Sekta ya magari wanataka kuja kufungua kama sehemu ya showcase, lakini kutengeneza, kuunganisha vipuri vya hayo magari.
Kwa majina naitwa Lusungu Mbilinyi, ni afisa wa bima kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Mamlaka ya Bima Tanzania imeshiriki katika maonyesho ya Sabasaba kwa mwaka huu wa 2024 na leo tulishiriki katika siku ya Japan. Siku ya Japan ni siku ambayo inakutanisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, lengo ikiwa ni kuimarisha mahusiano kati ya nchi ya Japani pamoja na Tanzania. Kama mamlaka tumeshiriki kwa lengo la kujaribu kuonyesha jinsi gani wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wanaweza kuwekeza katika sekta ya bima nchini. Tumejaribu kuonyesha ni kwa sababu gani tunawahitaji wawekeze katika sekta ya bima nchini na kuwapa requirement mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia katika usajili. Lakini pia tumewakaribisha katika kijiji cha bima kwa ajili ya wao kujipatia huduma mbalimbali za bima kama wakiwa wana malalamiko au kama kukiwa kuna jambo lolote ambalo linahitaji msaada wa kibima. Asante.
Misawa. My name is Misawa. Very simple, Sawa. The ambassador of Japan, Japan. And I'm very happy to be here in participating in Japan-Tanzania Business Forum. Japan and Tanzania are very distant, but the both countries are also connected through the oceans. And as ambassador of Japan, I would like to also make an utmost effort to strengthen bilateral economic and business relations between Japan and Tanzania. Because of the distance between Japan and Tanzania, our the people and people exchanges and also business exchanges are very limited compared with, for example, between Tanzania and Europe, or Tanzania and the Middle East, or Tanzania and India and China, which have also the historical or backgrounds Of the bilateral relations. However, Japan has supported Tanzania through the economic assistance for more than 60 years since the Tanzania's independence. And I feel that the Japanese corporations have been welcomed well by the Tanzanian people. And now I would like to also strengthen the business and economic relationship. There is of great potential.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.